Kwa kifupi sana nasema UTAKUWA MTORO NA MTU ASIYEKUWA NA MAKAO DUNIANI.
Sawa. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
UTAKUWA MTORO NA MTU ASIYEKUWA NA KIKAO DUNIANI, mtu asiyekuwa na utulivu.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Haya ni maneno ya laana. Hii ni laana ambayo mwanadamu anatamkiwa kwamba katika maisha yako yote utakuwa ni mtu ambaye hana kikao, hana utulivu, maisha yake yatakuwa ni ya misukosuko.
Oh yes. Sawa. Yes. Amen.
Na bila kupoteza muda, andiko letu la msingi ni kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 na mstari wa 12. Naomba tusome pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wake wa 12, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo, soma.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, UTAKUWA MTORO NA MTU ASIYE NA KIKAO DUNIANI.
Ehe, sawa. Manake ni mtu asiyekuwa na utulivu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Watu wengi sana wanaishi katika maisha haya, unakuta hauna utulivu kabisa katika maisha yako.
Yes. Oh yes.
Ni mwanafunzi, eneo lako la elimu limejaa misukosuko.
Ehe. Ndio.
Ni mfanyabiashara, eneo lako la biashara limejaa misukosuko, hakuna utulivu.
Ndio. Alijatulia. Amen.
Ni mtu ambaye ni mfanyakazi, unakuta ofisi haijatulia, ofisini hauna utulivu na watu wanakunyima utulivu, haujui ni lini utahamishwa.
Yes. Ni kweli? Oh yes.
Unashangaa tu ni kwamba kuna barua zinakuja, watu wanaanza kuhamishwa hamishwa ovyo ovyo pale kazini, unakaa tu roho juu juu.
Ehe. Ehe. Eh.
Na watu wengi sana hii laana inawasumbua ya kutokuwa na utulivu katika maisha yao.
Oh yes. Oh yes.
Ndio maana unajikuta kuna mrundikano wa matatizo ambao hata hujui anatokea wapi.
Ndio. Oh yes.
Likiisha hili linaingia lingine.
Eh. Ni kweli?
Ukishinda vita moja, unashangaa tena kuna vita tatu zinakuja.
Eh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kipo kisababishi na yupo mtu anayesababisha ili kwamba usiwe na utulivu.
Sawa. Yupo. Oh yes.
Sasa kupitia ibada ya leo tunataka huyo mtu tumfuatilie.
Sawa. Oho.
Nani anayeleta kutokutulia katika maisha yako?
Nani huyo?
Mbona ni kweli umefungua biashara leo unauza, kesho hauuzi, wiki moja unauza, wiki mbili hakuna wateja.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Umekosa utulivu katika maisha yako.
Kabisa kabisa.
Ni mwanafunzi unasoma darasani, unakaa unashangaa, kuna muda kweli umetulia vizuri, lakini kuna muda unashangaa vita inakotokea kielimu, hata mwenyewe unakuwa hujui.
Oh yes. Yes. Eh. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Ujui. Amina sana.
Sasa Mungu anasema kwamba utakuwa hata hii ardhi, na chanzo cha hii laana ni kwenye ardhi, na ile ardhi ilifungua kinywa ikapokea damu.
Sawa. Eh. Oh yes. Amen.
Mungu anasema kuanzia sasa utakuwa ni mtu ambaye hauna utulivu.
Ehe.
Lakini kupitia ibada ya leo tukimwondoa ile mtu ambaye anafanya usitulie, unakwenda kutulia katika maisha yako.
Leo. Ndio. Ndio. Ah.
Kama ni biashara yako inaenda kutulia, na utapata wateja ambao ni wa kudumu.
Ehe. Pokea. Pokea. Amina, amina, amina.
Hauna utulivu, ni eneo la ndoto, hakuna utulivu.
Yes. Eh. Hakuna.
Unakuta tu ndoto zako zinakuwa ni za maruerue.
Ndio.
Ukiota ndoto siku mbili, ndoto nzuri, unashangaa ndoto siku ya tatu ndoto hazieleweki.
Ehe. Yes.
Wamekukosesha utulivu hata katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu tusaidie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Yaani imekuwa mtu ikifika usiku, usiku wako unaanza kuona unakuwa ni wa shida, usiku wa misukosuko.
Eh. Kabisa kabisa kabisa. Oh yes.
Ukiona labda kuna usiku mmoja umelala vizuri umetulia, unashangaa kuna wiki nzima usingizi wako utakuwa ni wa maruerue.
Ehe. Ndio.
Hauna ndoto nzuri, au unaota ndoto hazieleweki, unaota ndoto unasahau.
Oh yes. Yes.
Unapokuwa na lile tatizo la kuota ndoto unasahau, manake wamekukosesha utulivu katika ulimwengu wa roho.
Ehe. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Roho yako wanayumbisha yumbisha, roho yako wanaipelekesha pelekesha.
Eh. Ndio.
Na kuna watu unakuta saa nyingine, nishakuuliza swali moja hapa siku moja kwamba kuna mtu unakuta kuna siku huumwi wala hauna chochote, lakini ujisikii tu amani, amani.
Yes. Sawa. Ehe. Ehe. Ndio.
Huoni kuwa na amani katika maisha yako.
Auoni.
Manake ule wamekunyima utulivu katika nafsi, ulimwengu wa nafsi.
Oh yes.
Kuna mtu anakusumbua, kuna mtu anakuhangaisha, kuna mtu hataki uwe na amani.
Yupo. Eh. Ndio.
Wakiona umekuja kwenye uwepo wa Mungu palipo na utulivu, unashangaa kuna misukosuko inainuka katikati ya uwepo wa Mungu.
Ehe. Ndio. Oh yes.
Na watu ambao kwamba unakuta umekimbia nyumbani, umekimbia mtaani, unasema ngoja niende madhabahuni, maana najua uweponi mwa Mungu kuna amani, kuna baraka, kuna utulivu.
Sawa. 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 Oh yes. Ehe.
Unashangaa unafika madhabahuni, pale pale madhabahuni unaanza kupigwa vita.
Sawa.
Watu wanaanza kusema vibaya, wanakutukana, wanakudhihaki, wanakukosoa, ili kwamba ukose kitu kinachoitwa utulivu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Na ukikosa kitu kinachoitwa utulivu, huwezi ukafanikiwa katika maisha yako.
Sawa. Hawezi.
Kuna watu hawawezi kutulia kabisa na ndoa moja, na hili ni tatizo limekuwa ndani ya familia.
Yes. Ndio.
Kuna watu hawawezi kukaa na kutulia sehemu moja kimadhabahu.
Oho.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina sana.
Utamkuta leo yuko ngomeni, atakaa ngomeni wiki moja, alafu anachungulia anasema sielewi elewi, hebu ngoja niende Mabonde kuinama.
Ehe. Wewe. Wewe.
Unafika Mabonde kuinama pale, unakaa wiki mbili, unashangaa unasema mbona sielewi elewi, ngoja niende Kijirajira Jetrumo.
Ndio. Ehe. Utulii.
Nasikia kuna mtu pale na upako, anahubiri, ana miujiza inatendeka.
Yes.
Unakaa pale mwezi mmoja, yaani unakuta tu kuna shauku za kutoka.
Ndio. Ndio.
Usipotoka kwa shauku zako mwenyewe, watakutoa kwa maneno ya watu.
Yes. Kabisa kabisa.
Vita ya maneno itainuka, watahakikisha unatoka kwenye uwepo wa Mungu.
Oh yes. Kabisa kabisa.
Unaanza kujiuliza, mbona huyu mtu anatangatanga na madhabahu?
Kwa nini?
Kwa sababu ni kwamba, mfano leo tuko ngomeni hapa, manake hesabu yako itatolewa ngomeni hapa.
Sawa. Oh yes. Hapa hapa.
Kwani Musa Richard Mwacha ndiye atatoa hesabu yako.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo wakikunyima utulivu wa kimadhabahu, huwezi ukafanikiwa.
Ndio.
Na kuna watu wamekuwa na tatizo la kutoka madhabahu hii kwenda madhabahu nyingine, na wanaomba miaka na miaka hawapati majibu.
Hawezi. Ehe. Ndio. Ni kweli.
Wanasema mbona hatupati majibu? Mfano umekuja ngomeni, umefanya maombi hapa, manake Mungu hawezi akakujibia madhabahu nyingine, ataleta majibu yako hapa hapa ngomeni.
Sawa. Ehe. Oh yes. Hapa hapa.
Sijui kama unanielewa.
Inaeleweka?
Labda nikisoma kitabu kimoja hapo unaweza kanielewa.
Yes.
Kile kitabu cha Daniel ile sura ya 10, soma pale ule mstari wa 11 na 12, unaweza ukanielewa tukisoma ile andiko.
Kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Akaniambia, e Danieli, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo,
Akaniambia, sawa, ndio, yafahamu maneno nikwambiayo.
ukasimame kiwimawima.
Ngoja, tunakutana hapa na story ya habari ya Danieli kwamba anaingia kwenye maombi ya siku 21, alafu Danieli hakuona majibu, hakuona matokeo.
Sawa. Yes. Amen.
Alipokuwa anaona kwamba hakuna majibu wala matokeo, akaamua kuondoka pale alipokuwa anaombea, kaenda sehemu nyingine.
Sawa. Yes.
Siku ya 24 ndiyo Mungu anakuja. Lakini alipokuja anamwambia Danieli, simama, nenda kasimame kiwimawima.
Yes. Daniel. Sawa. Amina.
Uwezo ukaelewa? Hebu rudia tena hilo andiko.
Kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa taratibu kabisa na watu waelewe.
Akaniambia, e Danieli, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima.
Akaniambia, sawa, ndio, sikiliza maneno nikwambiayo. Sasa nataka hapa nikuulize swali.
Sawa.
Mungu anamwambia Danieli simama kiwimawima au ukasimame? Unasema manake nyanyuka hapa sio pointi ya makutano mimi na wewe.
Ukasimame. Sawa. Hapana.
Pale ulipoombea ndipo palipo na makutano ya majibu yako.
Yes.
Sasa unapotoka ulipoombea ukaenda sehemu nyingine, majibu yako umeyakosa.
Amina. Ndio.
Anamwambia nenda kasimame kiwima, rudi pale ulipoombea.
Yes. Yes.
Sasa kuna watu unakuta wanasema nimesali sana kwa Kuhani Musa sijaona matokeo.
Wewe.
Kwa Mwampondele sijaona matokeo.
Ehe.
Sijui kwa Mwanani sijaona matokeo. Je, una utulivu wa kimadhabahu? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Jiulize. Amina sana.
Kuna watu wamenyimwa kabisa utulivu wa kimadhabahu, na kumbe ni laana katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Ukimwomba Mungu hapa, maombi yako moja kwa moja ameshaenda na ameshafika kwenye kiti cha enzi, na majibu yako yapo yanakuja, na yatakuja hapa madhabahuni.
Oh yes. Amen. Yes. Yapo. Hapa hapa.
Sasa ile Mungu anataka kuleta majibu, anakuta haupo.
Sawa.
Ndiyo maana ukisoma kwenye Isaya ile sura ya 50 Kuanzia pale ule mstari wa pili na watatu, kuna kitu utaikuta kiko pale.
Yes. Yes.
Tusome kwa spidi.
Kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 3.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Mimi nazivika mbingu.
Anzia mstari wa kwanza tusome.
Mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Sawa.
Au nimewauzia ninyi? Kwa nani katika watu wanaoaminiwa?
Ndio.
Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu. Tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Ndio.
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Mungu anauliza kwamba nilipokuja kuleta majibu, mbona hapakuwa na mtu? Na kukuta haupo.
Haupo.
Umefanya maombi.
Yes.
Umeniomba ukiwa madhabahu ya Ngomeni.
Ngomeni.
Napokuja kuleta majibu pale ili nikutane na wewe, na kukuta haupo.
Ndio. Haupo.
Anasema nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Yes. Mm.
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Ndio. Sawa.
Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu?
Nilipoita, kwa sababu haupo.
Haupo.
Jifunze kuwa na utulivu wa madhabahu.
Amina.
Jifunze kuwa na kikao, kuweka makao.
Oh yes. Amina.
Yakobo anamwambia malaika, usiponibariki sikuachii.
Sawa. Yes. Amen.
Siachi ibada, siachi maombi.
Yes. Amen.
Na kuna watu wamekosa hata ule utulivu wa kutulia na kimaombi.
Ndio.
Utulivu wa kimaombi.
Yes.
Unaomba wiki moja, wiki ya pili umeshajikatia tamaa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kumbe ni laana.
Oh yes.
Na lazima kuna adui ambaye unapoianza ile safari ya wokovu, safari ya maombi, safari ya kumtafuta Yesu, huyu adui anainuka, anasema hautatulia, hautakaa sehemu moja, wala usipate majibu.
Ndio. Ndio. Yupo.
Leo tunakwenda kumtoa na ataachia maisha yako, na utapokea utulivu.
Atoke. Amina.
Ukiamua kutulia kwenye anga la kuabudu, utaabudu mpaka utamwona Yesu moja kwa moja.
Sawa. Yes. Amina.
Kuna mtu kabisa anachukua hatua, anasema kwamba nataka niingie kwenye maombi leo ya masaa mawili, lakini kwa sababu unakosa ule utulivu, unashangaa unaingia kwenye maombi, ile tu umeanza kuabudu, wazo la kwanza linakuja kikoba.
Oh yes. Utulivu. Yes.
Unakumbuka tuko mwisho wa mwezi, kikoba kinadaiwa.
Ndio.
Sasa pale ulikuwa unataka umwabudu muone Mungu, unaanza pale pale, Mungu kumbuka pale kikoba nadaiwa na sina chochote majira haya.
Sawa. Yes.
Hujakaa sawa. Unaambiwa kodi ya nyumba, unasikia tu kichwani kodi ya nyumba. Wamekunyima kabisa utulivu wa kiroho.
Kabisa kabisa.
Na wanajua kikukosesha utulivu wa kiroho, hauwezi kuwa kupata mawasiliano na Mungu.
Sawa. Hawezi.
Leo Yesu akurudishie utulivu katika maisha yako.
Leo
Nasema kupitia ibada ya leo, Yesu akurejeshee utulivu katika maisha yako.
ndio. Tena.
Wameleta mawimbi kwenye uchumi, wameleta mawimbi kwenye afya.
Ndio. Ehe.
Leo Yesu anakwenda kukomesha.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo jifunze, unapofika madhabahuni ukafanya maombi hapa, hakuna maombi yanayopotea hata moja.
Sawa. Hakuna Yes.
Chochote unachokiomba Mungu amekisikia.
Ndio. Asante Bwana Yesu.
Ila kuna wakati na majira Mungu aliyoyaamuru.
Hapo. Amen.
Mtu mmoja anaitwa Habakuki.
Yes.
Alipoingia kwenye maombi, haoni majibu yoyote, hapati chochote, akaanza kuumia, kulikoni?
Ndio. Oh yes.
Lakini Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia andika njozi hii, lakini ni kwa wakati ulioamriwa.
Amina. Andika. Yes. Amina.
Kuna wakati Mungu ameuamuru wawe kupokea mafanikio, wawe kupokea baraka, wawe kupokea miujiza.
Sawa. Oh yes. Ehe. Ndio.
Huo wakati upo.
Upo.
Endelea kuwa na utulivu.
Hallelujah.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa unapokuwa ameshauandika na hawezi kukujibia madhabahu nyingine, atakuja kukujibia majibu yako kwenye madhabahu ile ile uliotumia kuomba.
Yes. Ile ile Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Na kuna watu wanakuta kunakuwa kuna misimu ya ibada.
Yes.
Yaani kuna muda unamkuta mtu kwenye ibada anahudhuria sana, lakini Muda unakuta anakata lile wingu la ibada.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo unapokuja ibadani ukaweka ile cheni ya kuhudhuria leo, kesho, kesho kutwa, Jumanne, Ijumaa, Jumapili, maanake unatengeneza mnyororo wa kwamba Mungu anakutoa ngazi moja kwenda ngazi nyingine, anakupeleka nyingine.
Oh yes. Yes. Sawa. Amen. Yes.
Sasa wewe unakuwa unaweka magepu, umekwepo Jumanne, ili unapokosa Ijumaa, manake Mungu inawezekana kile ulichokiomba Jumanne kinapokea majibu Ijumaa.
Ndio. Mm. Yes.
Sasa Ijumaa unakutwa haupo.
Ijumaa aupo?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio ile Mungu anauliza, mbona nilipokuja hapakuwa na mtu?
Yes. Mm.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Shetani wanatumia nguvu kubwa kumtoa mtu katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina. Amen.
Na ana jeshi lake ambalo analitumia kumuondoa mtu katika uwepo wa Mungu ili apate kukuchelewesha usifike kwenye hatima yako kwa wakati na majira yaliyoamriwa na Yesu.
Yes. Amina. Yes. Ndio. Yes.
Huyo mtu tunamtafuta leo, tunamtaka leo.
Le. Asakwe.
Akishaondoka unaenda kwenye hatima yako moja kwa moja.
Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo shetani katika ulimwengu wa roho ana kikosi maalum anachokitumia kumfanya mtu akose utulivu.
Yes. Mm. Yes. Amina.
Hiki kinaitwa ni kikosi cha upinzani, roho za upinzani.
Amina. Yes.
Na zinakupinga wapi? Zinakupinga njiani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Hapo. Amina sana.
Wokovu ni safari.
Safari.
Maisha ya wokovu ni safari iliyojaa matumaini, kwamba Kanani sijafika, lakini najua Kanani ninaenda na nitafika na ninatembea, iwe ni kwa mguu, iwe ni kwa njaa, iwe ni kwa kiu, lakini Kanani lazima nitafika.
Yes. Amina. Mm. Sawa. Amina. Amen. Ndio. Ndio. Lazima.
Lazima ujae matumaini, lazima ujae imani.
Amen. Amina.
Sasa shetani akiona kwamba safari umeianzisha, huwa anainua kikosi kinaitwa adui wa njiani, atakusumbua.
Yes. Mm. Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura 15 na ule mstari pili, naomba tusome.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wake wa pili, nasoma kwa jina lake Yesu.
Sawa? Soma.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani.
Anasemaje? Ehe, ndio. Sawa. Hebu sema jinsi walivyowapinga njia.
Jinsi walivyowapinga njiani.
Sio njia ya kuelekea Kariakoo, hana shida na hiyo, lakini njia ya kuelekea kwenye hatima yako huwa kuna adui anaitwa adui wa njiani.
Hapana. Oh yes.
Na adui wa njiani kazi yake kubwa ni kukupinga, kuhakikisha upenyi, kuhakikisha hauendi, kuhakikisha haufiki kwenye ile pointi Mungu aliyokuandikia.
Amina. Yes. Hapo, hapo. Mm. Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Sasa anasema Bwana haya yote ameyaweka moyoni mwake, na kwa sababu yaweka mahali yaweka moyoni, ndio maana leo akatuitisha ibada ya kuja kumtengua yule adui wa njiani aliyekaa kwenye njia, kuleta upinzani, kuleta misukosuko.
Yote. Oh yes. Ehe. Leo. Aya. Leo. Ateguliwe. Apigwe. Aondolewe.
Ruka juu, sema piga.
Apigwe. Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo ipo njia ya kukupeleka kwenye hatima yako.
Mm.
Maisha ni safari, maisha ni kitabu.
Safari. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Unasafiri kutoka kwenye umaskini kuelekea kwenye utajiri.
Sawa. Oh yes.
Ndio maana maandiko anasema baraka za Mungu zimekaa maeneo matatu.
Amina.
Eneo la kwanza ni kichwani, eneo la pili ni mikononi, na eneo la tatu ni kwenye miguu.
Sawa. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Anasema baraka za Mungu humkalia mwenye haki kichwani, lakini pia anasema atabarikia kazi yote ya mkono wako.
Sawa. Mm. Yes.
Lakini pia anasema utabarikiwa utokapo, utabarikiwa ingiapo.
Sawa. Ndio.
Mguu wako lazima uwe na baraka.
Sawa.
Kuna mguu, kuna kichwa cha baraka, kuna mkono wa baraka, kuna mguu wa baraka.
Sawa. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Mm. Amina sana.
Unielewe, ndio maana amina ni kidogo. Nasema hivi, kuna kichwa kilichobeba baraka, kuna mkono wa baraka na kuna mguu wa baraka.
Ehe. Sawa. Amen. Amina.
Sasa jiulize, mguu wako umebeba baraka au umebeba laana?
Jiulize.
Sasa mguu wako ukiwa ni mguu wa laana, popote unapokanyaga hautapata mafanikio, hautapata matokeo.
Oh yes. Kabisa kabisa. Amen.
Na mpinzani mkubwa ni huyu adui wa njiani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Adui. Amina sana.
Kuhakikisha na vuruga hatua zako zote, kuhakikisha nagonga kisigino, kukamata hatua zako, kwamba usipige hatua wala usifike pale Yesu alikokuandalia.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Ehe.
Na kutangazia jioni ya leo kwenye hatima yako, kufika utafika, kuenda utaenda.
Tangazo. Ndio. Tangazo. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba kuna adui anaitwa Amalek, adui wa njiani.
Oh yes.
Hana shida na unavyoanza, shida yake kwamba kuanzia kwenye kuendelea mpaka kufika kwenye hatima.
Hapo. Sawa.
Kwa sababu huyu adui wa njiani akisimama, yeye ni adui ambaye anasimama katikati.
Hapo. Yes. Amina.
Kutoka sura ya 15 na mstari wa 22, naomba tusome.
Kitabu cha Kutoka sura 25 na mstari wa
Kutoka 15:22 tusome.
nitasoma kwa jina la Yesu. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji.
Sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Mstari wa 23, maji.
Wasione nini?
Maji.
Kwamba adui wa njiani ni kukuletea misukosuko, kukufanya usiwe na utulivu.
Yes.
Akileta kiu akaona umepita, analeta njaa.
Eh. Oho.
Akileta njaa akaona umepita, analeta nyoka wa moto.
Eh. Kumbe.
Akileta nyoka wa moto akiona umepita, analeta nzige, analeta chawa.
Ehe. Eh. Ndio. Ehe.
Yaani kuhakikisha tu kwamba hauna utulivu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Safari ya kwenda Kanaani inaendelea, lakini wanashangaa ghafla wanafika mahali kiu inainuka, alafu maji hakuna.
Sawa. Eh. Sawa. Maji. Amina.
Sasa Misri tumetoka, ni kweli kwenye magonjwa tumetoka, na tunaona kabisa kwamba tunaenda kwenye mafanikio, lakini ghafla njiani kuna vitu vinainuka ambavyo sio sawa sawa.
Sawa. Eh. Yes. Amen. Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Toka umeanza safari ya wokovu, kuna watu wako hapa anasema, yani kipindi sijaja ngomeni nilikuwa niko angalau kuna ahueni, pamoja na kwamba nilikuwa naumwa, lakini vita kwa kweli haikuwa kubwa namna hii.
Ndio. Yes. Eh. Ehe. Eh.
Nimekanyaga tu ngomeni, vita imeanza kuwa kubwa.
Eh. Eh, eh.
Kuna maadui hata wengine kwa siwajui, na wenyewe wameinuka.
Ndio. Eh.
Yule ni adui wa njiani, anataka kukatisha tamaa.
Ndio. Ndio.
Piga kifua, sema marufuku kukata tamaa.
Marufuku kukata tamaa.
Ndio maana Mungu alipoona kuna watu wakainuka katikati ya wanafunzi wake, wakainuka maadui wa njiani, watu wakaanza kuvunjika moyo.
Sawa. Oh yes.
Akainuka akasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa.
Amen. Amina.
Habakuki, imekupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa.
Amen.
Maisha yako ni haya, andika njozi hii na hakuna atakayezuia.
Eh. Ndio. Eh.
Watakuchelewesha, lakini kufika utafika.
Ndio. Lazima.
Hata kama umechoka, lazima utafika.
Ehe. Ndio.
Hata kama unachechemea, lazima utafika.
Eh. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Habakuki alipojua lile akasema, nitasimama katika zamu yangu.
Yes.
Maanake nitakuwa na utulivu, nitatulia, nitaacha tena kutangatanga.
Yes. Amina. Amina.
Kumbe Mungu uko madhabahuni hapa na umesema kwamba niandike njozi hii, kwamba lazima nitafanikiwa, lazima nitainuka.
Ehe. Oho. Eh. Ndio.
Anasema nitasimama.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana kwenye Waefeso tunaambiwa kwamba mkisha kuyatimiza yote, simameni.
Yes. Sawa. Oh yes.
Usiyumbeyumbe, usiwe mtu usiyekuwa na utulivu, unakosa baraka zako.
Amina. Eh. Ndio.
Ukiamua kuanza safari ya maombi, simama na maombi mpaka kieleweke.
Ehe. Ndio.
Endelea kung'ang'ania uweponi mwa Yesu mpaka kieleweke.
Ndio.
Ni kweli vita itakuja, mapambano yatakuja, vitisho vitakuja, lakini simama kama mlima, kuwa imara na utafanikiwa.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Eh. Yes. Amina.
Na siku zote Shetani huwa hapigani penye hamna.
Sawa. Oh yes.
Ukiona kuna mapambano yanakuja ya kutaka kukutoa uweponi pa Mungu, ujue kwamba nimekaribia kupata.
Ehe. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Lakini kama hujakaribia wala usogei, hawaoni chochote, utaona kila kitu kimetulia.
Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kila kitu utakiona kimetulia, ila tu safari ikianza, tena safari ya mafanikio, moja kwa moja watainuka.
Oh yes. Sawa. Kabisa kabisa.
Wakikushindwa ndugu, watakuja kwa rafiki.
Yes. Ni kweli.
Wakikushinda marafiki, wanakufata madhabahuni pale pale ulipo.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Wanamdandia muumini mwenzako, wanaomba airport pale. Utashangaa ni mtu ambaye mlikuwa mnakaa kiti kimoja, lakini utashangaa amejaa taarifa mbaya tu za kwako, na anawaambia watu mbaya tu za kwako, hawasemi jema hata moja.
Ndio. Ehe. Ndio. Yes.
Ujue shetani ameomba airport kwa jirani.
Tayari.
Mwambie rudi nyuma shetani, mimi nasonga mbele, hauwezi kunikwamisha njiani, ninaenda mbele.
Mbele. Rudi nyuma. Hallelujah.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo ukiona vita inainuka, ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, na vita ya maneno kukatishwa tamaa, ujue sasa safari yangu imefika katikati, naelekea kwenye hatima.
Sawa. Yes. Yes.
Kwa sababu unapofika tu katikati, adui wa njiani anainuka, anaweka uzibe, anasema upenyi, upige hatua.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo tunakuombea kwa Yesu.
Aya.
Kupenya utapenya, kupiga hatua utapiga hatua, na utaenda.
Lazima. Nenda. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Jambo hili adui huyu wa njiani anayejulikana kama Amaleki, hata Agano Jipya alijitokeza kwenye msimu wa Kristo katika
Yes. Yes.